Umeme
Ah, nimezima feni.
Unigold ulipata
Eh, hivyo nimepata.
kwa bei ya shilingi ngapi sasa hivi?
Ah, aliniletea mtu mmoja bure, yeye anafanya kazi huko. Mwili wako wewe unausikiaje?
Jisikia tu vizuri, sema nilikuwaga naugua homa za mara kwa mara. Sasa hivi hamna.
Wewe unamuelewa, mimi sijamuelewa.
Mimi simsikii. Ongea kwa sauti. Eh? Eh. Ongea kwa sauti hapo ndio umefika kwa mtaalamu. Yaani ndio umueleze unavyojisikia, changamoto ambazo unakutana nazo. Eh? Ndio wewe umueleze sasa
Yaani mimi sisikii changamoto zozote.
ulivyokuja na sasa hivi yaani unaona kuna tofauti?
Ndio nikamwambia hivi, sema zamani nilikuwaga naugua zile homa za mara kwa mara, yaani sipiti mwezi nimeugua. Na hata kabla babu hajafa nilikuwa nimeugua. Kwa nikiugua ananiongezea maji. Kila nikiugua ananiongezea maji. Lakini toka nije sijasikia homa.
Wewe umemuelewa.
Nasema alikuwa anamuongezea maji mara kwa mara kila akiumwa. Ulikuwa ndio hospitali unakuongezea maji? Kila baada ya muda gani ulikuwa unaumwa?
Kwa huu mwaka tu nishaongezewa maji mara tatu.
Na hapa yuko kwa muda gani?
Wiki ya tatu hiyo.
Anasema anaishi hapa au atarudi Mara.
Nadhani akishatengamaa ndo arudi. Au unasemaje? Au utakaa huko moja kwa moja? Ukishapenda Dar es Salaam unataka kae huko. Yes.
Mm.
Mimi natamani kutengamaa kabisa yani wala uwe yani mpaka dokta kuruhusu kama unaweza na hata nani zile dawa si baada ya muda utamruhusu achane nazo.
Mm.
Afya ndo kila kitu kwanza, yani mi nadhani subiri mpaka dokta mwenyewe akuruhusu, sasa unaweza kaendelea shughuli zako, unaweza kufanyaje? Umeelewa? Sasa sio kama nyumbani kuwa na mtoto, sio umeolewa.